5 Select imedhaminiwa na Vodacom.
Wana simu moja tu kwa saa godi, unaelewa? And they're like, nimeangalia show ya jana, sijapenda. Hapana. Hapana kabisa. Inabidi tu tufanye namna. Akija kesho awe na sauti nzuri nzuri tu hivi. Nitaangalia kesho kama okay, same time saa 11. Okay, fine. All right, thank you. Bye. Wasalimie huko kina Matayo na Yohana. Thank you. Guys, thank you so much kwa maombi yenu. And my voice is back. Sema ubaya ni kwamba kiherehere. Nitaanza kupiga makelele sasa hivi afu yaanze kuishi na vitu kama hivyo. Instruments a little bit. Guys, I already told you. Surprise ni kila siku. Siwezi kukuambia kama I'm gonna have a surprise or not. They call me Vanilla Drama, V Drama, V Swags, Shimmy, the queen of fire select, the queen of fire select. And I feel so good today. I don't know why. Like, I don't know, but I don't need to know though. But I'm feeling all good. Ni hali ya hewa ipi unaikubali zaidi? Hali ya hewa ipi unaikubali zaidi? Niambie ni hali ya hewa ipi unaikubali zaidi? Mimi mwendo kuvaa makoti koti hivi masweta amenikumbusha Arusha, man. That's why I'm like, oh. Oh, you know what I'm saying? Kibaridi baridi fulani, kimvua mvua. Mimi hali ya hewa ya Dar es Salaam mimi bado mpaka sasa hivi inanichanganya. Dakika moja jua linawaka kali kama vile limeshuka hapa kwenye utosi wako. The next minute, unashangaa bonge la mvua linadondoka from nowhere. Lakini kuna watu wengine wana enjoy, so bora hata mvua imenyesha. Wengine wanasema sasa imenyesha ya nini? Natamani nijue kwa upande wako ni hali ya hewa ipi unaikubali zaidi. Baadaye nitawaambia kuna aina za biashara ambazo hazitegemei msimu. In the sense kwamba inyeshe isinyeshe, hela ishuke ipande, bado hiyo biashara itaendelea kubaki pale pale, haitegemei hali ya hewa wala msimu wala vitu vyote. So kama uko unafikiria aina ya biashara ya kufanya, hebu isikilizie kati ya hizi tano nitakazokuambia baadaye, then you'll have to pick one ambao unahisi inaweza kuendana na wewe. I will have a DJ session baadaye. It's Wednesday. Ooh! Ooh! Mambo. Waambie tuko na DJ nani today? K K K K K K.
Tuko na DJ Dida.
DJ Dida in the building, guys, with your girl Vanilla Diamond. That's how you know. Yaani ukishaona vibe kama hili just jua leo nitacheza, nikitoka hapa nanuka majasho mzee. Ila kabla sijanuka jasho, hebu tufungue show mzee. You know? You heard? I'm live right now, so we can just all talk and stuff like that. Nakumbuka jana ilikuwa birthday ya Kris Jenner, si ndivyo? Leo tena kuna mtu mwingine ambaye alikuwa kwenye familia kina Kardashian pia amezaliwa siku ya leo. Yaani hizi birthday zimeongozana, Kendall, Caitlyn, Kris. Then today tuna celebrate birthday ya Lamar Odom. Huyu alikuwa ni husband wake wa Khloe Kardashian kwa muda fulani, then baadaye akaja kuachana. Lakini so far pia tunamtambua kama basketball player ambaye anajulikana kama he has been named the NBA sixth best man 2011. Naelewa, big up to you. Anatimiza miaka 40 today. Yes. Anachezea timu ya LA Lakers. Wale ambao wanapenda sana basketball, this is your guy for today. Then Emma Stone, huyu ni mwigizaji ambaye of course ameshapokea tuzo nyingi sana na kuwa pia kwenye a lot of movies ikiwemo Spider-Man, La La Land and et cetera, et cetera, et cetera. So Emma Stone and Lamar Odom is what ambao unashare nao birthday for today if today is your birthday. So happy birthday, baby girl, baby boy, baby girl. Wote nyie mimi nawapenda tu. Happy birthday and celebrate your birthday the way you like it and the way you enjoy it the most. Ila pia lazima ni celebrate picha ya siku for today. In the sense kwamba huyu mtu lazima shine, unaelewa? Yani lazima shine. Beautiful girl anaitwa Subira Ladislaus kutoka Moshi. Anamkubali sana Mbwana Samatta. Jux na Baraka the Prince ni katika wasanii ambao anawasikiliza kinoma, yani kwenye movies, yani kama sio Lulu, she's not about it. Anapenda sana kupika na TV show, obviously nakwambia ni 5 Select. Big up to you. If you wanna happen, tuma comments nyingi sana ili uweze kuapia kwenye picha ya siku. Motsan, hii kampuni ina deal na masuala ya kutengeneza juice za Sayona. Leo EATV kuanzia saa 3 usiku patakuwa na kipindi maalum kwa ajili ya kibiashara zaidi kukuonesha vipi wakulima wanaweza kubenefit na kampuni kama hiyo, kwa sababu wana deal na masuala ya matunda na wananunua matunda kutoka, namaanisha juice. So wananunua matunda ila kutengenezea juice kutoka kwa wakulima mbalimbali, maembe, mapera, na vitu kama hivyo, matunda mbalimbali kwa ajili ya kutengenezea juice za Sayona. Fanya kuangalia ili uweze kufikiria na kupambanua mambo kibiashara zaidi na kuangalia wakulima wanaweza kubenefit vipi na kiwanda kama hiki, kama mnavyoelewa kwamba ni mwendo wa biashara zaidi na mwendo wa Tanzania kiwanda. So kila mtu anaweza kubenefit in one way or another. Hii inakuhusu kinoma sana. Do not miss it tonight at EATV. Selector number 1, alafu tukirudi tunakuwa na DJ Session. What? What?
What? What? What? What do you mean? What do you mean? What do you mean? What do you mean? Muda gani umekuwa ukipiga mwanangu?
Na miaka zaidi ya 7 mpaka 8.
What?
Yeah.
7 au 8?
Yeah.
Hivi mpaka DJ aitwe legend lazima akae kwa muda gani?
Inategemea, lakini ni muda mrefu sana, zaidi hata miaka 10, 15. Yeah.
Ma DJs wapi ambao unawapa respect? Unahisi kwenye game la DJ wameitendea haki yani kwenye hiyo industry?
Mimi yoyote ambaye kanizidi.
Sasa utajuaje? Wewe unayemsikilizia mkubwa ni nani? Usikute DJ Khaled. Hey! Ni noma. Ni nani unamwangalia zaidi?
Mara nyingi ni DJ Khaled, namsikiliza vizuri kazi zake, DJ Buster namsikiliza.
Yeah.
Yeah.
Alikufundishaje au utundu wako tu?
Kuna nilikuwa nasikiza watu na vingine naangalia YouTube naona natafuta mwenyewe nani material naangalia.
Really?
Yeah.
So mtu sasa hivi akitaka aanze kujifunza kuwa DJ, aanze na nini?
Yeah. Nafikiri kwanza anze kufuatilia vizuri, kwanza anze kufuatilia YouTube kwa watu wanafanyaje na nini.
Aha.
Yeah. Ni vizuri zaidi, mimi naweza kumshauri vizuri hivyo, kwanza mtu aanze kufuatilia kwanza wanafanyaje na nini kabla ya kuanza kitu kingine chochote.
Yeah. Guys, ni Hyper Wednesday 5 Select, and of course I have some good news. In the sense kwamba kila siku nawaambia kwamba msimu wa sikukuu umekaribia na hela imekuwa ni ngumu, unaelewa? Kwa hiyo Vodacom wakasemaje, usijali, siku hizi unaweza ukapata kitu inaitwa Smart Kitochi. Smart Kitochi ni simu mpya kutoka Vodacom ambazo zinakuruhusu wewe kutumia WhatsApp kwenye kisimu ambacho ni kitochi, namaanisha kabisa kitochi kwamba kile kitochi chako, lakini kinaweza kuaccess WhatsApp, kinaweza kuaccess YouTube, Twitter, ma Google Map, manini, ma location kama zote. Ina front camera na back camera, ina double line ambao of course unaweza ukatumia mtandao wa Vodacom kwenye line ya kwanza ili uweze kuendelea kuenjoy. Kuna mabando kwa muda wa miezi 6 ya bure. Yaani namaanisha kabisa serious, like just free bundle kisa umenunua tu simu ya watu maskini. Simu yenyewe uliza sasa ni shilingi ngapi? 48,000. Afu unapata vitu vyote hivyo. Fanya kununua sasa hivi kwa ajili ya kutoa zawadi ama kwa ajili yako wewe mwenyewe. Kuna wafanyabiashara ambao wana prefer zile simu ambazo za button kwa ajili ya biashara na vitu kama hivyo, miamala, na ni rahisi sana kukaa nayo mfukoni na vitu kama hivyo kuliko uibiwe smartphone roho iume, babu ulazwe hospitali gani sijui. Hapana. Mbona kama ukaona hapana, nunua tu hiyo simu yako kwa shilingi 48,000, una enjoy bundles nyingi sana kwa muda wa miezi 6. Yaani kuna madakika kama 500, messages 500 I mean. Pia kuna 4 GBs bure ambazo utakuwa unatumia kwenye hicho kismart torch chako. Kwa hiyo unaweza kumpelekea bibi yako, unaweza kumpelekea mama yako au watu wote ambao unadhani wana deserve kama zawadi kwenye msimu huu ambao tunaelekea sikukuu, unaweza kuwapa kwa ajili ya zawadi, alafu man, siku nyingine tu unawaingiza kwenye group la WhatsApp la familia, alafu tunapanga mapati mengine na vitu kama hivyo, tunaendelea kudamshi. Yeah, yani namaanisha kama bibi yako naye anaweza kupiga selfie kwenye kitochi. No, I'm saying kwenye kitochi. Unajiona wapi mbeleni?
Najiona niko juu sana.
Lakini yani utaendelea kwa DJ au yani unajiona wapi?
Naamini.
Hebu nipe picture.
Najiona niko mbali kwa sababu kwa jinsi ninavyokwenda sasa hivi mwenyewe najiona levels, yani ninavyokwenda nakwenda vizuri.
Hivi mbali kwa DJ ni wapi?
Mafanikio.
Yeah, ndo mafanikio gani?
Yeah, mafanikio. Mafanikio kuwa na maisha yangu mwenyewe, na vyombo vyangu vya muziki, yani hata siku moja nina TV yangu, radio yangu.
Oh. Oh yeah?
Yeah.
Una ndoto kubwa kubwa.
Yeah.
Maana hizo ndoto zikikubalika mje mtukumbuke, si mje mtuajiri at least tuje tufagie fagie pale jamani.
Nafikiri utakuwa uko hapa tena.
You know what I'm saying? Guys, taking a short break, alafu we'll be right back with the DJ session, and of course I have some much, much more surprises. Welcome back in the building, people, my beautiful humans. How you doing? Did you send the comments yet? Hapana. Utakuwa na feli. Ingia Facebook right now, facebook.com/tv.tv. Fanya kuchat na mimi bana. Utakuwa na feli sana kama you say you love me and you're watching the show and you're not even chatting with me. Like, why don't you want to chat with me? Just chat with me so we can be good friends, you know what I'm saying? So, biashara ambazo hazitegemei msimu, sawa? Ya kwanza ni chakula, unaelewa? Chakula ni aina fulani ya biashara ambayo yani kuna hela, hakuna hela, kuna masika, kuna mamvua, kuna majua, kuna mavumbi, kuna maupepo. Jamani, watu wanakulaga tu. So Utakuta biashara ya chakula it's always gonna be there. Inaweza ikashuka na kupanda, lakini haitegemei msimu. Hiyo inakuwa ni changamoto za biashara, lakini inakuwa haiathiriki na msimu wowote. Cha kwanza. Cha pili ni nguo, mavazi na vitu kama hivyo. Watu kila siku wanavaa, watoto wanazaliwa kila siku, watoto wanakuwa kila siku, watu wananenepa na kukonda kila siku. Kwa hiyo lazima nguo mpya jamani zinunuliwe. Watu wanaolewa babu, watu wanaenda kazini, mara watu sijui kuna jezi, kuna nini, yani kuna aina nyingi nyingi tu za mavazi ambazo kila siku zinahitajika. So mavazi ni biashara nyingine ambayo ukiipatia umeipatia, na haitegemei msimu, in the sense kwamba Januari mpaka nani unaweza pia ukauza. Januari utauza uniform, katikati utauza nguo za sikukuu, utauza, yani nguo ziko, yani it's like wewe tu kuangalia jinsi unaweza ukashikilia soko lako na kuwa unique. Something else ni saluni. Saluni za kike, za kiume, zote. Baba, tuna hela, tuna hela, mvua imenyesha, sijui hali gani imefanyaje, imepinduka, sijui nchi imefanyaje. People will still go to fix their hair, wataenda kunyoa, wale wa dreadlocks wataenda kuzilock vizuri, wale wa nini wataenda kutengeneza nywele saluni, wakina dada sana sana, yani kucha. Mimi sinakwambia hivi, hata uchumi uporomoke kiasi gani, bado utakuta kuna wakina dada ambao yani kucha zao they will always be on fleek, sababu kwa wakina dada kama sisi, urembo, hata kama dunia ifanyaje, urembo ni kitu ambacho kiko pale pale kwenye priorities zetu. So saluni pia ni aina biashara ambayo yani haitegemei msimu. Ndio kuna muda inaweza kawa inazidi zaidi, lakini I wouldn't call that msimu. Ni kama tu siku fulani unakuwa unapata wateja zaidi, lakini yani msimu hauwezi kuharibu aina biashara ya salon. Usafiri jamani, kila siku people are moving from one place to another, kwa ndege, kwa bodaboda, kwa bajaji, kwa taxi, kwa usafiri wowote, kwa download, kwa kufanya nini, people are moving from one place to another. You hear me? So kama unatafuta aina ya biashara, unaweza ukasema okay, mimi nina gari yangu, naweza nikaenda kuiregister kwenye hizi ma rides application za kutembea from one place to another ambao people they request on their phones. Unaweza kufanya hivyo, ama unaweza ukafanya tu gari yako ikawa taxi, ama una bajaji ukafanya biashara, kwa sababu una uhakika no matter what people are moving from one place to another. Na cha mwisho ni mawasiliano. Hizi simu, hata iweje utaweka tu vocha my dear, no matter what, utatafuta bando, utafanya nini. So aina fulani za biashara zinakuwa, oh, I love that song. Na di karaka tarabi karara. I did this video. Wewe, so hizo ni aina za biashara ambazo hazitegemei msimu. Kama you didn't know, then now you already know, na vitu kama hivyo. So endelea kufuatilia ili ujue kwamba things zinaendaje kibiashara zaidi na stuff like that. Guys, hey, mimi biti kama inanichanganya hivi. Hey, ushai kufanya collaboration na DJ mwingine yote afu mka click sana, na wewe DJ atakuwa ni nani wewe?
Bado ila ipo.
Hujafanya bado collaboration na DJ mkiwa na perform?
Bado ila ipo, inakuja.
Oh yeah?
Yeah, inakuja.
Na ni kitu gani unatamani ukifanye, yani uoneshe mbwembwe zako ama watu wakujue kwa hicho kitu zaidi?
Kitu kipo, lakini kwanza kwa sasa hivi bado sijafikiria. Kuna vitu ambavyo nataka kufanya, lakini kwa sasa hivi bado namalizia process za mwisho, lakini kuna, sio nisemeje, lakini kuna kitu nataka kufanya mimi kama mimi, ila kukitoa kwanza kwa watu ni bado, ila zipo hatua za mwisho ambazo namalizia na nafanya na DJ mwingine ambaye niko hapa hapa East Africa, hapa hapa East Africa TV.
Oh, nice.
Tayari nishaandaa na project zangu.
Oh.
Yeah.
I'm excited to hear that. Sijasikia kama ma DJ wengine wanavyofanyaga kudondosha majina. Jamani, mimi ningekuwa DJ, tafadhali ningefukuzwa kazi siku hiyo hiyo, kwa sababu kuanzia nafungua show mpaka nafunga bila vanilla, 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 vanilla. Hebu piga session ya pili maana nisichelewe kujijaza. DJ D Drama. Yes. Hii unalipata hapa tu siku za Jumatano, once a month, si ndivyo? Kutokana na twice a month. Sorry, twice a month, mwanzo na mwisho wa mwezi wa kila mwezi ambao tutakuwa unaingia kwenye mwaka wa ambao tutakuwa hewani kwa sisi kwa 5 Select. So umetisha sana, endelea kufuatilia ili kujua more DJs are gonna be coming up so soon. Last time tulifanya DJ competition, who knows this time tunaweza tukafanya kitu kikubwa zaidi ya hapo. Sikia, fanya kufuatilia vipaji, ubora na michezo kutoka kwa vijana mbalimbali wakiwa na michuano mikubwa sana kwenye Copa Coca-Cola 2019, pamoja na kuonesha jinsi mikoa yao ilivyoonyesha na kutia nguvu katika michezo yao hiyo. Ni kila siku za Jumamosi kuanzia saa 10 kamili hapa EATV pekee, usikose ili uweze kuangalia vijana wakiwa wanaonyesha vipaji vyao vya michezo, na nakwambia mchezo ndio mzuka wenyewe. Twende kwenye short break, alafu tukirudi itakuwa ni CHAMBA. I don't know where you think you're about to go until I say adios, that's when you can touch the remote.
Welcome back in the building. Vodacom anakuambia unaweza kuenjoy mtandao super kwenye mtandao super, sim super, kila kitu super na watu super. Nyota 149*01# unaweza kuingia pale na kujipatia bonge moja la bando ambalo linakuhusu wewe kutokana na matumizi yako ya kila siku kuanzia saa 6 mpaka saa 10. Unaweza kujiachia kimwele mwele wewe tu unavyojisikia. Dan nakwambia kwamba Jumamosi saa 10 kamili usikose kuangalia Copa Coca-Cola 2019. It's gonna go down. Tutaweza kuangalia vijana wakionyesha mbwembwe zao, ujuzi wao, utimamu wao katika michezo na pia jinsi mikoa yao ilivyotia nguvu kwa ajili ya kuwasaidia kwenye michezo hiyo. Nakwambia soka ndo mzuka pekee. Big up to you wote ambao umetuma comment na www.facebook.com/tv. Kwa kumalizia, on Instagram unapatikana jina gani, DJ?
Hapa kana DJ Dida 255.
DJ Dida 255, fanya kumfollow this time kwa ajili ya kusupport good music. Fanya kunifollow this time at Vanilla Dama. Ni hali ya hewa ipi unaipenda, DJ?
Ya kawaida kama hivi ilivyo.
Hivi ndo hali gani ya hewa?
Yaani iko na ya kawaida, hakuna jua, hakuna mvua, iko katikati.
Mimi napenda hali ya hewa ya joto kwa sababu inaniruhusu kuvaa kijoto joto. Ha! Tukutane kesho guys. I love you so much.